Salli alayka Allah, salli alayka Allah ya alama alhuda mahabbati nasaim wama nahat ala alaiki alhamaim faya humata alislami wa hurras alaqida usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ayuha alikhwa, kana al-amsi al-iftaru haraman فأصبح اليوم الصيام حراما، وليس بين اليومين حاجز زماني الذي حرم الإفطار ذاك وأحل الصيام وأحل الإفطار هذا. Ama watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia neema ya Uislamu na akatujalia kutuwafikisha kumaliza katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii ni katika neema miongoni mwa neema kubwa. Tumuombe Allah atukubalie funga zetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Tunamuomba Allah na sisi tuwe katika hao, amin. Ama watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama vile ambavyo nilistahiki nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jana ilikuwa kufutari ni haramu, lakini leo imebadilika, imekuwa kufunga haramu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul fima rawahu Umar bin Khattabi, Mtume sallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Umar bin Khattabi na ikapokelewa na Imamu Ahmadi pamoja na al-Arba'a, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yasunna yawmayn, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungwa siku mbili. Yauma alfitri, siku ya kwanza ni siku ya kufutari kama hii ya leo, ni haramu kufunga. Na ya pili wa yauma aladha, siku ya kuchinja ile ya funguo tatu. Hizi siku mbili Mtume sallama ameziharamisha kufungwa, hazitakiwi kufungwa. Akasema, amma yauma alfitri fafitrukum min siyamikum, hii siku ya kufutari nimeharamishwa kwa sababu ni siku yenu mliowekewa kufutari kutokana na kufunga kwenu mlikofunga mwezi mzima. Wa amma al-adha, ama ile siku ya kuchinja, fakulu min nusakikum, mnatakiwa mule katika vichinjwa vyenu mulivyovichinja. Kwa hiyo jana ilikuwa kula ni haram kwa sababu ilikuwa ni Ramadhan, lakini leo imekuwa kufunga ni haram. Walaisa baina alyawmaini hajizan zamani, na ukiangalia hakuna katika siku mbili hizi kizuizi ambacho kinazuia, ambacho kizuizi hicho kinaonyesha uharamu wa kula katika jana na kinachoonyesha uharamu wa kufunga leo. Al-amru biyadi man, amri iko mikononi kwa nani? Al-amru kulluhu biyadillah, amri zote na kamandi zote ziko katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyeamua kuharamisha kula jana na ndiye aliyeamua kuharamisha kufunga leo. Wa huwa fa'alu ma yurid, na yeye afanya atakalo. La yusalu amma ya'mal wa hum yasalun. Tena Allah wala haulizwi katika yale ayafanyayo, lakini waja wataulizwa kwa yale wanaoyafanya. Ayuha al-ikhwa, al-yawma yawma takbir. Watukufu wa Kiislamu, leo ni siku ya takbira.
Zinatul Eid at-takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Pambo la sikukuu zetu sisi Waislamu ni takbira. Shiaruna almuslimina at-takbir, pambo letu Waislamu ni takbiri. Yakulu subhanahu wa ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah hakutakieni mazito, Allah anakutakieni wepesi, na anataka mukamilishe idadi ya mwezi wa Ramadhani, na tumeshakamilisha siku 30. Lakini mukikamilisha, walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, mumkabir Allah kwa vile alivyokuongozeni, wala'allakum tashkurun, na ili mupate kulipa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mumshukuru Allah kwa kukuwezesheni kumaliza kufunga Ramadhani. Allah atujalie, atukubalie funga zetu. Allahu akbar huwa shi'aruna. Hadhihi alkalimatu taqulu almuslim kulla yawmin 5 marrat. Neno hili Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia kwa Waislamu kila siku mara 5 analisema. Idha arada an yadkhula fi salah, Muislamu anapotaka kuingia kwenye sala, fa awwalu kalimatin taquluha Allahu akbar. Neno la mwanzo ambalo Muislamu analisema, ambalo anafungulia sala yake ni neno Allahu akbar. Wa idha arada an yuqima as-salah fa awwalu kalimatun tuqalu Allahu akbar. Anapotaka kukim sala Muislamu, basi neno la mwanzo kabisa anayoianzia ikama yake ni anasema Allahu akbar. Wa idha dhabaha al-insanu dhabiha, hata mwanadamu anapochinja kichinjwa, sama Allah, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah wallahu akbar, alafu anakuja na Allahu akbar. Wa idha ulida almauludu fa awwalu kalimatun tuqalu inda udhnihi alayman Allahu akbar. Hata mtoto akizaliwa neno la mwanzo linalosemwa katika sikio lake ni Allahu akbar. Wa inna sayhata alladhi malaa quluba al-a'da fi al-ma'raka Allahu akbar. Na hakika katika vile vile sauti ambayo inajaza hofu kwa maadui wa Waislamu, sauti inayoingiza hofu katika manyoyo za maadui wa Kiislamu hata wakiingia katika vita, Allahu akbar, ni neno Allahu akbar. Fakulu Allahu akbar, semeni sana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslim, alyawma yawma al-Eid, leo ni siku ya Idi, wala usitie wasiwasi katika hilo. Usitie wasiwasi katika hilo kwamba leo ni siku ya Idi. Leo ni siku ya Idi kwa mujibu hata wa madhehebu zote. Mi nasema hivyo, unaweza ukanishangaa. Leo ni siku ya Idi kwa mujibu wa madhehebu zote za Jamhuri la Ulama. Maana hata wale ambao wametangaziwa wao watafungua kesho, basi mi nasikitika, sijui kwa nini inakuwa hivi. Dhehebu lao linawapasa wafungue leo, kwa sababu vitabu vyote vya Kishafi, manake wanasema kauli ambayo iliyokataa kufunga pamoja ni kauli ya Imam Shafi. Lakini huyo Imam Shafi na vitabu vyote vya Kishafi ambavyo vyasomwa na hawa wanaotangaziana kufungua kesho, hata ukenda kwenye kitabu cha somwa sana tuna wao Muqaddimatul Hadrami, basi kinasema yajibu saumu Ramadhan bistikmali 30 au biruyati adli lhilal wa idha ru'ya bibaladi lazima man wafaka matla'ahum matla'ahu. Anasema inawajibika kufunga Ramadhani Bistikmali 30 yawm, kwa kukamilika mwezi wa Shaabani siku 30. Kikamilika 30 ni wajibu watu wafunge Ramadhani. Au biruyati adlin alhilal, au kwa kuonekanwa mwezi na mtu muadilifu. Adili mmoja tu muadilifu kauona, basi watu tayari inawajibika wafunge. Alafu akasema wa idha ru'ya bibaladi, na ikitokea umeonekanwa katika mji fulani, mengine hawakuuona, lazima man wafaka matlaahum, watalazimika wale wote ambao matalai yao imeafikiana matlaahu na matalai ya wale waliouona mwezi. Ni hivi, yaani kwa mujibu wa Kishafi, ikiwa sisi tumeuona mwezi hapa Zanzibar kwa mfano, basi wale wote ambao matalai zao zaafikiana na kwetu wafunge pamoja na sisi na wafungue pamoja na sisi. Sasa la kushangaza, huu msimamo wa kujichagulia sijui Afrika Mashariki, sijui wa madhehebu gani, kwamba ukionekana tu ndani ya Afrika Mashariki ndio wa kwetu, nje ya hapo si wa kwetu, twasubiri mwingine. Imekuwa ule mchezo wa kitoto, kijongoro kiko wapi? Kiko Magomeni na kipite, sijui kiko wapi na kipite, mpaka tena kikitokea tunaanza kupigishana mbio. Kwa hiyo hata ukenda kwenye kitabu cha Imam Shafi Al-Ummu chasema hivi hivi kwamba ukionekanwa mwezi na watu fulani, basi wale wote ambao matalai zao zafanana na za hapo palipoonekana mwezi wafunge pamoja, wafungue pamoja. La kushangaza, sisi na Saudi Arabia tuko matalai mamoja, kwa nini twafunga mbalimbali, twafungua mbalimbali? Hichi nilichokinukuu ni kitabu chekundu, si cheupe, kwa sababu huwa wanasema baadhi ya watu wana vitabu vyeupe, hichi ni chekundu. Kwa hiyo utamshangaa sana mtu ambaye anajinasibu kwamba ni Shafii, amfuata Imam Shafi, afuata dhehebu la Kishafi, wakati dhehebu la Kishafi linasema hivyo, na vitabu vyasomeshwa misikitini kila siku hivi. Afala taaqilun, hamvielewi au vipi? Ukenda kwenye Umdatu Salik yasema hivyo hivyo, ukenda kwenye sherhe yake ya Faidhul Ilahi Almaliki ya Said Barakati yasema hivyo hivyo. Sasa utamkuta leo ukirudi hapa, utamkuta Muislamu wa Kishafi anakushangaa wewe, wanafuata Saudia, wanafuata wapi, wana madhehebu gani? Kumbe yeye hana dhehebu, akataa dhehebu lake. Watu Islam, leo ni siku ya Idi, Eid al-Fitr, ni siku ya Eid al-Fitr. Walana almuslimina idan, na Waislamu sisi tuna sikukuu mbili tu, hakuna ya tatu wala ya nne. Hizo nyingine unaozisikia hizo za watu wenyewe wameweka wenyewe, ni sikukuu za kibidaa. Lakini Waislamu sikukuu zetu ni mbili tu, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Ni Eid ya leo na Eid ya kuchinja basi. Sijui Eid ya kuzaliwa mtoto, sijui Eid sijui ya ukimwi, sijui sikukuu ya nini, hizo si za kwetu. Wa kullu idin yati baada ibadatin adhima, na kawaida ya Uislamu kila sikukuu inakuja baada ya kumaliza ibada tukufu. Si sikukuu za kupangwa pangwa tu, hapana. Kila idi katika hizo idi za Uislamu haiji tu, ila inakuja baada ya kumaliza ibada tukufu. Fa idu nahar au idi al-adha, kwa mfano idi al-adha yati baada ibadatul haji, inakuja baada ya watu kumaliza ibada ya hija. Wakimaliza ibada ya hija, basi inakuja yaum al-adha, siku ya kuchinja. Watu wanafurahia kwa ajili ya kuwafikishwa na Allah kumaliza ibada ya hija, wamewekewa idi. Wa Idul Fitri yati baada siyam Ramadhan, na Idul Fitri inakuja baada ya kumaliza funga ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya Waislamu kumaliza Ramadhani, jaa al-Eid, inakuja Idi liyafraha almuslimina bitawfiqillah, Imekuja Idi ili Waislamu wafurahike kwa kuwafikishwa na Allah kumaliza kufunga Ramadhani. Walilmuslimina au walilsaimi farhatan, na mfungaji kama alivyosema Mtume sallam ana furaha mbili, yafrahuhuma, anazifurahia. Farhatun, farha ya kwanza, inda fitrihi, pale anapofutari, basi anafurahi bifitrihi, kwa kule kufutari. Jamani, futari ni tamu. Yaani Mtume anaposema anapofutari anafurahi Muislamu. Futari ni tamu. Ule ule muhogo ulioupika kula na mchana, basi ni tofauti na muhogo ukishaitwa huu wa futari, unakuwa mtamu sana. Unaula shekhe, una hamu ya kuula, kwa sababu Mtume kasema inda fitrihi yafrahu bifitrihi, akifutari afurahi kwa kule futari yake, hata kama hauna hata tonge, hata umefutari mapembe, basi lile pembe ulilolipika kula na mchana ukilila, unalila huku unakasirika, unatukana, lakini kwenye futari unaona haufiki muda ili ulile pembe lako, una hamnalo tamu sana. Yafrahu inda fitrihi, anafurahi anapofutari. Yafrahu inda fitrihi kulla yaumin, kila siku anapofutari anafurahi. Lakini wapia thumma yafrahu farhatan ukhra, kisha anakuja kufurahi furaha nyingine inda intihai Ramadhan, ukimaliza mwezi wa Ramadhani kama hivi leo, anafurahi kwa kufungua siku kama ya leo. Lakini hapa nikiangalia watu hawajafurahi, na hili ndio la kulisikitisha. Mtume anasema wanafurahi kwa sababu wa kufutari kwao. Hapa watu hawajafutari. Alafu mimi nakushangaeni, tunajisema ni watu wa sunna, twafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa watu hawajafutari, na hivi nikihutubu wanaomba Mungu tumalize haraka haraka wakafutari. Mimi simalizi mapema, kwa sababu siku ya leo Muislamu ulitakiwa ufutari kabisa ndo uje hapa. Sasa kama haujafutari sijui kwa maana ipi. Mimi mwenzenu nishajaza. Kwa hiyo leo tutapiga hutuba mpaka saa 4. Siku ya Adha ndio unatakiwa usifutari mpaka urudi huku, lakini ya leo unafutari kwanza ndio unasali. Sasa nikitizama hizi nyuso zote zaonekana zina njaa. Kwanza jana hazijala daku na zishazoea usiku ziamke zile daku saa 10 10, 11 kasoro kidogo. Sasa leo toka walipofutari hawajala, njaa zinaonekana. Mimi mwenzenu nimeshiba. Kasirikeni tu. Maliza maliza, simalizi. Twakimbilia nini? Kila tukiezefusha basi kuna watu twawapa nafasi huko nyuma kutekeleza ibada nyingine. Si siku ya furaha. Wa min shukri ni'mati llahi fi tawfiq as-siyam fi al-Eid, na miongoni mwa kumshukuru Allah kama alivyosema mwenyewe, walitukabiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkuruna, mumkabir Allah ili mupate kushukuru. Basi miongoni mwa kutekeleza neema za Allah katika kumshukuru, alla yadhilla almuslimu fi farhati al-Eid wahdahu, hatakiwi muislamu kubakia kwenye furaha hii ya Idi peke yake, bali yajitahidu, bali kila mmoja atakiwa ajitahidi, an yashrika fihi alfuqara walmasakin, amshirikishe kwenye furaha masikini na mafakiri. Walidhalik, na kwa sababu hiyo faradha alislama zakata alfitri, ndiyo maana Uislamu ukafaradhisha ibada inaitwa ya zakatul fitri, ili kuwashirikisha na wale wa mafakiri nao waingie katika furaha. Kwa hiyo kila tukirefusha kidogo tunatoa nafasi watu wapate kutoa. We kama haujatoa sasa kama unaipata tena, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema faradha rasulu sallama zakata alfitri saa min tamri au saa min zabib au saa min sha'ir yuaddi almuslimu an nafsihi wa amman kulla man yamliku wuqutahu man addaha qabla salati fa innaha zakatun maqbula wa man addaha ba'da salati fa innaha sadaqatun min sadaqat. Uislamu umefaradhisha zakatul fitri.
Pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano au pishi moja ya zabibu au chakula chochote kilichokuwa maarufu katika mji wao. Si lazima tende. Tena analazimika Muislamu ajitolee mwenyewe na kila ambaye anamlazimu yeye chakula chake. Atakayeitoa zaka hii kabla ya sala ya Idi itakuwa ni zaka imekubalika. Lakini atakayeitoa baada ya sala, hiyo zaka siyo tena, itahesabiwa untoa sadaka tu kama sadaka nyingine. Si kwamba unakosa, lakini unapata malipo ya sadaka, haukutoa zakatul fitri. Na yawezekana hapa baadhi yetu bado hatujatoa. Pengine mtu anania akitoka hapa akatoe. Sawa, katoe, lakini inakuwa ni sadaka, si zaka tena. Tunatakiwa tuwashirikishe Waislamu. Na faida ya zakatul fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kama mbili mpaka tatu. Kwanza, tuhuratan lisaim. Zakatul fitri inakutoharisha mwenyewe uliyefunga kutokana na vineno vichafu vichafu. Ulipofunga, pamoja na kwamba ni Muislamu, umejitahidi kutokusema maneno machafu, umejitahidi kutokufanya vitendo vichafu, lakini kama mwanadamu umeteleza, yako mapendo umeyafanya si mazuri. Sasa hii zakatul fitri inakuja kusafisha safisha pale ambapo uliteleza teleza. Nasema uliteleza teleza. Kiswahili ukikariri neno laonesha udhaifu. Na ndio maana nimetamka kwa Kiswahili, sikutamka kwa Kiarabu. Ukiteleza teleza. Kiarabu ukirejea rejea inafidisha taukidi. Inakuwa taukidi lafdhi. Lakini Kiswahili ukikariri neno isha udhaifu. We ukiumwa, akija mtu akikuza, shekhe umeamkaje? Ukimwambia si jambo jambo, umekariri si jambo jambo, maana yake hauna hujambo, kwa sababu umekariri mara mbili, si jambo jambo. Lakini ingekuwa Kiarabu ukisema si jambo jambo, maana yake onekana uko fiti vizuri sana, maana umetia taukidi. Kwa nimetamka ukiteleza teleza, na kusudia si wale makosa yako, kama ulifanya zinaa Ramadhani, ulifanya shirki Ramadhani, ukasema natoa zakatul fitri, itafutika. Hiyo haifutiki kwa zakatul fitri. Hiyo itafutika kwa kuleta taubatun nasuha. Ulifanya dhulma, hiyo haifutiki kwa sababu ya zakatul fitri, hapana. Lakini hikma ya pili, Mtume akasema watu'matun lilmasakini, na pia kupata chakula masikini. Lengo jingine la kuwekwa zakatul fitri baada ya wewe kukutoharisha, lakini kunapatikana chakula kwa maskini, maskini wapate chakula ili na yeye aingie katika furaha siku kama ya leo. Na leo ndo itaonyesha watu kama kweli leo ndio watu watapata dalili ya kwamba funga zao zimekubalika au hazikukubalika. Dalili leo zitakuwa ziko wazi. Dalili ya kwanza, wewe kama itakuwa umetekeleza zakatul fitri, hii ni dalili ya kwanza, inaonekana kwamba umepata mafunzo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu miongoni mwa hikma pia za Ramadhani ziko nyingi, lakini miongoni mwa hikma kwamba Allah kawataka wale wenye uwezo waelewe shida ya masikini ikoje. Mwenye uwezo wake yeye kwa siku anakula mara 50. Sijui asubuhi akiamka wanasema kuna sijui fast break sijui nini, mimi sijui kizungu sijui mnahitaji sijui fast break sijui breakfast sijui ndo nini, anapiga. Akirudi sijui saa moja moja sijui kuna nini sikijui chaitwaje. Halafu mchana kuna jina jingine, yani kuna majina ya vyakula sijui vingapi. Masikini yeye aweza akakaa mchana mpaka usiku hana breakfast, hana sijui second fast, hana sijui tiro fast. Kwa kuwa wenye kula zao hawayajui ile maumivu ya njaa, Allah akaleta funga kwamba mpaka tajiri naye aingie kwenye kuishi na njaa ili aone kwa mchana mmoja shughuli inakuwaje. Anakaa mchana mmoja tu, tena kaladaku asubuhi tu saa 10 na saa kumi, kumi, kumi na kidogo, ni sasa na kama kanywa chai tu asubuhi. Lakini ikifika saa sita sita mkali, hata usimtanie, anakuja juu.
Maumivu ya njaa. Sasa atapata kufikiri kwamba mimi mchana mmoja tu mazingira yako hivi. Je, kama kuna maskini wanakaa siku nzima, siku mbili, siku tatu hawajala, wanakuwa na mazingira gani? Itamjia huruma. Itakapomjia huruma atakuwa ni mtoaji kuwaangalia maskini. Sasa ikiwa wewe umejifunza hilo, basi leo utakuwa wewe ulishatoa hiyo zakatul fitri. Wa min dalaili alladhi, na miongoni mwa dalili ambayo inaonyeshea kukubaliwa funga yako na kiamu chako, alla taqta almawadda wasilatu bainaka wa baina rabbik, unatakiwa usikatishe mafungamano yako na mapenzi yako kati yako na Mola wako. Antastamira hadhihi sila, unatakiwa uendelee na mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Ramadhani ulikuwa ukisimama kiamu laili, hakijaisha bado, kiamu laili kipo, ulitakiwa uendelee. Kama ulikuwa ukifunga, funga hazijaisha, zipo. Kuna sita tu Shawwal, kuna Alhamisi, Jumatatu, kuna funga za mbamwezi ziko. Minan nasi, wako baadhi ya watu, man yash'uru anna inqidha Ramadhani huwa dalilun intilaki min kulli qaid, wanaona kwamba Ramadhani ikiisha imekuja sikukuu, ni dalili ya kuwaonyesha wao kwamba sasa wako huru na kila vifungo viliwafunga sasa wameachiwa huru, kwa wako huru kufanya watakavyo. Ramadhani mtu aliacha kulewa, aliingia msikitini akaswali sana tu. Wale wenye vimada vyao waliwafukuza Ramadhani kwamba kwanza Ramadhani rudi nyumbani, lakini pengine leo watapigiana simu tayari warudi. Leo watu wataanza kulewa, leo watu wataanza kucheza ngoma. Yaani wanahisi kwamba Idi imekuja kuwaacha huru na vyote vile ambavyo walizuiwa katika Ramadhani. Sio hivyo. La takun ramadhania, usiwe mtu wa kufanya ibada Ramadhani. Fa inna rabbu ramadhani huwa rabbu shawwal wa rabbu shuhurin ukhra, Mola yule yule wa mwezi wa Ramadhani ndiye muumbaji yule yule wa mwezi wa Shawali na miezi mingine. Ulitakiwa mafunzo uliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani uyafanyie kazi kwenye miezi 11 yaliyoko mbele. Hii itaonyesha dalili kwamba wewe umekubaliwa. Kama kiamu chako kitaendelea, ni dalili kwamba kiamu chako cha Ramadhani kimekubalika. Ikiwa utaendelea kujizuia na yale ambayo ukijizuia Ramadhani, basi itaonekana dalili kwamba wewe siamu yako imekubalika. Man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana kad mat. Kama kuna mtu akiabudu Ramadhani, Ramadhani leo kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Ramadhani imeshakufa leo, itafufuka mwaka mwingine. Kwa hiyo wewe kama ukiabudu Ramadhani utakatisha ibada kwa sababu Mungu wako hayupo tena. Wa man kana yaabudu Allah, lakini kama mtu akimwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yu hai na hafi, kwa maana utaendelea kufanya ibada. Kana salafuna salih, walikuwa salafu wetu waliotutangulia wema, wanasema bi'sal qaumu alladhina ya'rifuna Allaha fi Ramadhan, watu wabaya kabisa ni wale ambao wanamjua Allah kwenye Ramadhani tu. Fa idha mantaha Ramadhan inqata'a tiyara bainahum wa baina rabbihim, wanamjua Allah katika mwaka mzima, wamjua mwezi mmoja wa Ramadhani tu. Ikiisha Ramadhani wamekatisha mafungamano yao na Mola wao. Hawa watu wabaya sana. Watukufu wa Kiislamu, katika mambo ambayo twapaswa tujizuie nayo katika hasa siku kama ya leo, siku ya Idi, tujizuie sana na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume anasema man asa Allaha fi yaumi al-Idi kaman asa Allaha fi yaumi al-waid, atakayemuasi Allah kwenye siku ya Idi ni sawasawa aliyemuasi Allah siku ile ya mahakama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shehe, hakuna kosa kubwa kama hilo. Yaani we uende mfano pale Vuga mahakamani mbele ya jaji pale ukafanye vurugu pale, ni hatari. Sasa anayefanya maasi siku ya Idi ni sawasawa na kama kwamba amemuasi Allah kwenye ile siku ya waidi yenyewe. Watukufu Islam, nisije nikaapizwa, maana wengine wanaapiza kisirisiri na waona hapa matumbo yanalia njaa. Nimalizie kwa kusema tuna mazoea ya kuijua Idi kwamba ni siku ya kuomba, ndio mazoea yetu. Ufahamu huu sio. Hatutakiwi kuomba, wala watoto wetu hawatakiwi kwenda kuomba, tuwazuie. Si siku ya kuomba. Vile tulivyofahamu sisi Idi ni siku ya kuomba, sivyo kabisa. Utamkuta mtu hapa tukirudi tu, mtu akishakwenda kupata mapembe yake sijui matude gani, basi anawaambia watoto nendeni mkachukue mkono wa Idi kwa fulani. Lugha tu tumebadilisha ili ionekane, tunasema, mnasema wenyewe mnapunguza kasi ya maneno. Kachukueni mkono wa Idi kwa fulani. Tusijifanye tunajua lugha, tutamkeni tu, kamuombeni fulani. Wakifika barakati la Idi. Nini maana ya barakati la Idi? Neno lina maana nzuri, baraka zaidi, lakini baraka zaidi maanake yeye akuomba. Sijui anatumia majazi, na hii majazi sijui kweli ni sawa sawa, maana sharti ya majazi lazima kuwe na alaka na karina. Sijui hapa kama kuna alaka na karina. Barakati la Idi kwa maana upewe nini? Sikukuu. Neno lenyewe maana yake baraka zaidi, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio umpe baraka zaidi. Vitu vya ajabu. Si siku ya kuombana, ni siku ya kukirimiana na kutembeleana, kuunga familia, silatur rahim, kuitembelea familia na si kuombana. Mtu mwenyewe tu akiamua kakupa kitu akupe, sio tena wewe unyooshe mkono. Innal mas'alatu kuddu yakuddu biha ar-rajulu wajha. Kuomba ni kukwangura uso wake mwanadamu, anakwangura uso unapoomba. Siku ya Kiyama mtu atavuvula na makucha, atapangura mwenyewe uso wake, atakuja kwenye hoja mahakama, walaisa fi wajhi muz'atu lahami, kwenye uso wake hakuna hata kipande cha nyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Idi mubarak, kullu amin wa antum bikhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala al-bala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina wa dunyana. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.